Vijana kisiwani Pemba wametakiwa kutumia fursa za kiuchumi zilizowazunguka zikiwemo za kilimo kuanzisha shughuli za ujasiriamali kwa kujiajiri wenyewe ili kujiwezesha kiuchumi baada ya kusubiri ajira kutoka serikalini. Wito huo umetolewa na Hassan Alei kwenye ukumbi wa maktaba Chake Chake alipokuwa akitoa mada ya kuwezesha vijana kutambua fursa za kiuchumi zilizowazunguka katika mkutano uliotayarishwa na Jumuiya kuelimisha athari za madawa ya kulevya, ukimwi na mimba za umri mdogo JUKAMKU na kufadhiliwa na The Foundation for Civil Society. Amesema vijana wanaweza kuepuka migogoro na kuongeza uchumi wa taifa hili kwa kujiwezesha wao wenyewe kujikwamua kiuchumi endapo watazitumia ipaswavyo fursa hizo zilizowazunguka.
Jambo ambalo lisilofichika wazi kwamba mpaka sasa tunategemea vyakula vingi kutoka Tanzania bara, sisi watu wa visiwani. Lakini kwa kama tutatulia vizuri kuangalia sehemu ya kilimo, basi itatuweza kutuwezesha katika uchumi wetu. Ardhi kubwa ya Pemba bado iko wazi, pamoja nasema tuko visiwani, lakini kama utapaa juu hivi au ukiangalia Pemba, vijumba viko kidogo sana, sehemu kubwa iko wazi na haina hata, ni mwitu kabisa, msitu kabisa.
Mapema akiwasilisha mada ya ujenzi wa amani na utatuzi wa migogoro, Bakari Omar amesema vijana wanaweza kuepuka kutumika katika kuchafua amani iliyopo endapo watajishughulisha na shughuli za uzalishaji.
Ukiwa una ni haki, una qualification, unaomba wala hatakuajiri ambaye anakusha. Kwa hiyo tusitumie kwa maslahi ya watu wengine, sawa? Bora tutumie kwa maslahi ya taifa letu, na naamini tukitumia kwa maslahi ya taifa letu na jamii zetu, basi hatutofanya mambo ambayo yanakwenda kinyume na utaratibu, kinyume na maadili yetu, kwa sababu tunafanya mambo.
Naye mratibu wa JUKAMKU Ali Ramadhan Hamisi amesema lengo la kuwapa mafunzo hayo ni kuwezesha vijana kuepuka migogoro ya kisiasa na kufanya kazi ambazo zitasaidia kuinua kiuchumi na kuwaletea maendeleo ndani ya jamii.
Tufikie pahali tuone sasa vijana wamehamasika katika kudumisha amani, lakini na maendeleo ya vijana pia yameendelea. Kwa hiyo tumewachukua nyie mwe mabalozi kufikisha huo ujumbe kwa vijana wengine. Wakifanya kazi vizuri, wakiendelea tu kufanya kazi zao vizuri, kuwatoa kule na wakaleta huku, basi itakuwa wamesaidia jamii kwa asilimia kubwa.
Kwa viongozi wengine wa mabaraza ya vijana, vile vile kwa wa vijana wengine walioko katika shehia zenu ambao wao kwa pengine bahati mbaya hawajajiunga au na kwa vile pengine ni wanachama tu, wao si viongozi. Kwa hiyo tunaomba msikilize mafunzo haya ili vile vile vijana watulie na kuendeleza ili tuwe tubaki katika amani. Amani na raha zake jamani, eh? Au mwasema vipi? Kwa sababu kama hapana amani hakuna mwenye raha hata mmoja. Kwa hivyo si sisi raia wala si viongozi wetu wanakuwa hawana raha kwa kweli.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema.
Hilo ni kweli, swala la kitaaluma ni vikwazo sana, hasa upande wetu au upande wa visiwani.
Mashungu mengi sana ya kokoto na tushaomba sana, lakini bado hatujabahatika kusaidia. Yaani wale wateja yani waingie kwa wingi, ili na mimi nipate kufanya ile biashara yangu na ikapata kujiendeleza.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Kailan Juma Rashid.